إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، إن الله سبحانه قد حبانا بدين عظيم وهدانا إلى صراط مستقيم فيه الغنية والكفاية وبه السعادة والهداية، منه الأمن والسلام وإليه الحب والوئام. Enyi vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupendezeshea sisi dini iliyokuwa tukufu na akatuongoza sisi katika njia iliyonyoka. Ndani yake mwanadamu anatosheka kwa dini hiyo, na ndani yake kwa kupitia dini hiyo ndiyo furaha na ndiyo kuongoka. Wa minhu al-amni wassalam, na kutokana na dini hiyo ndiyo kutakuwa na amani na usalama. Wa ilayhi al-hubbu wal-wi'am, na kwa dini hiyo ndiyo kuna mapenzi na kuiana. Man tamassaka bihi a'azzahu Allah subhanahu biqadri ma tamassaka wa akhadha, yoyote atakayeshikamana na dini hii basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtukuza na kumuinua kwa kadiri atakavyoshikamana nayo na kwa kadiri atakavyoifanyia kazi dini. Wa man tahawan, na yoyote atakayeipuuza dini hii, adhallahu Allahu biqadr ma taraka wa jahad, basi na Allah atamdhalilisha na kumdogosha kwa kupuuza kwake dini hii kwa kadiri ya vile anavyoamua kuwa mbali na dini hii na kuiacha na kuipinga. Inna din qad kamul, hakika dini yetu imekamilika. Fala naftaqir ba'dahu ila muqannin wa musharri', haihitaji dini hii baada ya hapo mwenye kurekebisha wala mwenye kuleta sheria mpya. Wa inna ni'ma qad tammat, na hakika neema imetimia. Fala nahtaju ma'aha ila idin mufarrih, hatuhitaji baada ya hapo sikukuu yoyote ya kutufurahisha. Alyawma akmaltu lakum dinakum, kwa hakika leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizieni neema yangu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimewaridhia nyinyi dini yenu iwe ya Kiislamu. Dinuna ayuha almu'minun, dini yetu enyi waumini, akmalul adyani wa afdaluha, miongoni mwa mifumo na dini zote ndiyo dini iliyokuwa kamili zaidi na iliyokuwa bora zaidi. Jamaa baina masalih alula wal ukhra, ni dini iliyokusanya baina ya maslahi na manufaa ya duniani na akhira. Khadama ar-ruh wa lam yaghfal anil jasad, ni dini iliyokuja kuhudumikia roho na wala haikughafilika na mahitaji ya mwili. Wa amma al-akhira wa lam yahmal ad-dunya, na ikatanguliza maisha ya akhira, lakini pia haikupuuza maisha ya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhira, tafuta makazi yako ya akhira kwa yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini usisahau fungu lako katika dunia hii. Dinuna ayuha almu'minun dinul wasatiyya, Dini yetu enyi waumini ni dini ya kati kwa kati, la ifratu fihi wala tafrit wala israfu fihi wala taqtir. Ni dini ambayo ndani yake hakuna miisrafu wala hakuna ubakhili, ni kati kwa kati. Hakuna wingi sana wala hakuna udogo sana, ni kati kwa kati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo ndivyo tulivyojalia nyinyi ni watu, ni umma wa wastani, wakati kwa kati. Litakuna shuhada ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida, ili muwe nyinyi ni mashahidi kwa watu na mtume atakuwa ni shahidi juu yenu. Fabillahi alaykum kaifa yarda almuslim linafsihi. Sasa nawaulizaje, Muislamu naye anaridhika vipi kwa nafsi yake? Au anaridhia vipi wale anaowasimamia watu wake? An yudhayya, akapoteza nafasi hii kubwa aliyoweka na Allah subhanahu wa ta'ala, an ja'alahu muslima, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yeye ni Muislamu, izza, utukufu. Aridhika vipi kupoteza nafasi kama hii iliyokuwa kubwa? Wa an yarda bil hawan, akaridhika na udhalili na unyonge. Walkitabu wa sunna nasba ainai, na kitabu Qur'an na sunna iko mbele ya macho yake. Kaifa yarda, aridhika vipi awe yeye ni mwenye kuongozwa? Wakad ja'alahu Allahu qaidan, na Allah amemjalia yeye ni kiongozi. Aridhika vipi yeye kuwa ni mwenye kuigiza, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yeye ni mwenye kuigizwa? Aridhika vipi an yakuna abdan muti'an, anaridhika vipi kuwa yeye mtumwa mwenye kutii, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahu sayyidan, Allah kamjalia yeye ni bwana kiongozi. Anaridhika vipi kuwa yeye mwenye kupotoshwa, hali ya kuwa yeye ni mwenye kulingania watu na kuwaongoza na kuwaelekeza yaliyokuwa ya kheri na mazuri? Lakini kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, latattabi'anna sunan, mtakuja kufata nyinyi mienendo na sunna na mfumo man kana qablakum shibran bi shibr, mtafata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibr kwa shibr, wa dhira'an bi dhira', na dhiraa kwa dhiraa, hata lau dakhalu jahra dhabbin taba'tumuhum, hata hao wakiingia katika shimo la kenge mtawafata pia. Qalu ya Rasul Allah, wakasema masahaba kumwambia ya Rasul Allah, hao watakaokuja kufatwa alyahudu wa nasara ni Mayahudi na Wakristo manasara. Qalu faman, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema sasa ni nani wengine kama sio hao? Laisa bikhafin alaikum, jambo hili halifichiki kwenu nyinyi kuwa Mayahudi na Wanasara wanafanya kila siku vitimbi juu ya umma wa Kiislamu, na wanajitahidi kadiri ya uwezo wao wabadilishe mila, desturi, tabia za Kiislamu. Wanatumia wakati mwingi na mali nyingi, wanatumia akili nyingi na nguvu nyingi, na wakaweka mifumo na mipango na mikakati. Walaqad wallahi asabat sihamuhum, na tuwe wa kweli, wallahi mishare yao imetusibu. Kaifa la, haitatusibu vipi? Wa sunnati alkauniya, na mfumo wa maisha haya ya dunia yako wazi. Man jadda wajad, atakayejitahidi atapata. Wa man zaraa hasad, na atakayepanda atavuna. Sasa utageuka leo utakuta watu min madahir wanaonekana ma kunna naraha bil amsi alqarib, muonekano ambao ulikuwa hatuoni hivi nyuma tu. Sirna nara tafannun wa tabarruj wa sirna nara aljur'a ala ad-din, tunaona watu wanavyomuasi Allah, watu wanavyoenda kinyume na sheria yake, watu walivyokuwa majasiri juu ya dini.
Na watu wanavyojifakharisha kwa maasi yao. Ukikumbuka miaka 15 20 nyuma, kana alhaya walafaf huwa saidu fi hadha almujtama, ilikuwa haya na aibu na uchamungu na kujizuia na maasi ndiyo msingi wa jamii. Kana shab, alikuwa kijana, kubebeshwa jabali juu ya kichwa chake ni rahisi zaidi na wepesi kuliko kuonekana na yule anayemjua atembea tu na mwanamke njiani. Aona aibu kuonekana akamshika mwanamke atembea naye njiani. Ahwana alaihi, ni wepesi zaidi lau angewekewa jabali juu ya kichwa chake kuliko akapita anayemjua akamuona kakaa na mwanamke. Wakidha sha'nuha bal hiya ashad, na mwanamke naye ndiyo hivyo hivyo binti, bali kwake ilikuwa ndiyo haya zaidi. Undhur ila masirna alyawm, angalia hali zetu saa hivi. Fa'tabiru ya ulil albab, basi zingatieni nyinyi mliokuwa na akili. Wa hiya juyushul kufr, na hawa wamekaribia majeshi ya ukafiri. Takiru min jadid, wanarejea tena upya mikakati yao na mipango yao. Waturawiju liid ma amkarahu min eid, wanaanza kutangazia sikukuu. Iliyoje sikukuu hii ya vitimbi! Idun samauhu bi ashrafi ism, ni sikukuu walioipa jina lililokuwa tukufu zaidi. Tadlisan wa talbisan, yote kuwahadaa na kuwadanganya watu. Samauhu biismin sharif, sikukuu akaipa jina lililokuwa tukufu. Liyurawija ala taqiyi alafif, ili wamtangazie yule aliyekuwa mwema mcha Mungu, akaona ni sikukuu nzuri haina neno. Samuhu Idul Hub, wakaiita sikukuu hiyo ni sikukuu ya mapenzi. Wa huwa fil haqiqa, na ukiangalia uhakika wake, Idul khana wal fawahish wal athar, uhalisia wake ni sikukuu ya uchafu na uzinifu na maasi ndani yake. Yanshuruna radhail fi athwabi alfadail, wanatangazia na kusambaza uchafu kwa vazi la ufadhila na wema. Wa hadhihi sunna iblisiya qadima, na huu ndio mfumo na mwenendo wa Ibilisi tangu mwanzo, tangu azali. Allah subhanahu wa ta'ala akamfedhehesha na kutuwekea bayana sisi na waja wake waumini vitimbi vya Ibilisi alipowaapia wazazi wetu, baba yetu Adam na mama yetu Hawa, waqasamahuma, na akawaapia kwa uhakika, inni lakuma lamina nasihin, kwa hakika mimi kwenu nyinyi ni mwingi wa kunasihi, ni miongoni mwa wanaonasihi na watakieni kheri. Akajiweka katika sura ya mwema na uzuri na kuvutia. Chukueni tahadhari na yule aliyepotea, aliyekuwa khaini, anayekuja kwa vazi la wema na mwenye kunasihi. Na masikitiko yaliyokuwa makubwa, wengi wa vijana wamehadaika, wengi wa vijana wameingia katika shimo hili, lidhafi imanihim, kutokana na udhaifu wa imani zao na upungufu wa usimamizi juu yao. Ghuriru, walihadawa na kahadaika, wakaanza kusherehekea sikukuu kama hizi za kijinga. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Basi atambue kila Muislamu kuwa kusherehekea sikukuu kama hizi min a'zami al-bid'i al-kufuriyya, ni miongoni mwa uzushi na ukafiri uliokuwa wa juu. Wa inna annahu muharramun, na kuwa jambo hili limeharamishwa katika dini yetu ya Kiislam. La khilafa fi dhalika baina ahli al-ilm al-mu'tabirin, Wala hakuna khilafu baina ya wale wenye elimu wenye kuzingatiwa. Billahi alaik, lau kama sikukuu hii ingekuwa ni Muislamu aliyeizusha, lakana haraman, ingekuwa ni haramu. Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayeleta uzushi wowote katika dini yetu hii ambayo hayamo katika dini, fahuwa rad, basi litarudishwa hilo jambo. Lau Muislamu angekuja kuleta kuwa kuna idi hii, ingekuwa haramu. Na kuuliza sasa, aliyeileta dini hii ni kafiri, ni mshirikina, yawaje halali? Mashekhe wanapambana kupigana vita na yale walioyazua baadhi ya Waislamu katika dini yetu, na sasa twawashughulisha na yale yaliyozuliwa sio na Waislamu, yaliyozuliwa na makafiri yakaingia katika dini yetu. Wallahi, yamebakia masiku machache watu wakasherehekea sikukuu ya mapenzi. La, wallahi sio sikukuu ya mapenzi, sikukuu ya uzinifu, sikukuu ya maasi. Wala Uislamu haupigi vita mapenzi. Watakaojifunze mapenzi kweli, muangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwapenda vipi wake zake, aliishi nao vipi. Usihadaike na tamthilia zinazotungwa, wala usihadaike na stori za kuandika, wala maneno ya mashairi, usihadaike nayo ukadhania yale ndiyo mapenzi. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, wabtaghu ridha, tafuteni ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu sakhata, na jiwekeni mbali na ghadhabu zake. Alhamdulillah sharaa lana dinan qawima. Himidi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ametuletea sheria na akatuwekea dini iliyonyoka, wahadana siratan mustaqiman, na akatuongoza sisi katika njia iliyonyoka. Alhamdulillahi alladhi akramana bil iman. Himidi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukuza sisi na kutukirimu kwa iman. Wafadala dinana ala sair al adyan, na dini yetu akaifanya ndiyo bora kuliko dini nyingine. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hadharna min mushabahati al-kuffar, ametutahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala kujifananisha na makafiri, wa muwalatuhum, na kuwafanya wao ndiyo marafiki. Yaqulu subhanahu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, msiwachukulie, msiwafanye wale ambao wameifanya dini yenu wakaifanyia dini yenu kejeli na mchezo, mkawafanya hao ndio marafiki zenu miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu na makafiri wengine, mkawafanya hao ndio vipenzi vyenu na marafiki zenu. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu basi huyo ni miongoni mwao. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wasallama tasliman kathiran ila yaumi ddin. Amma ba'd, ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, i'lamu anna al-a'yad min sha'airi al-adyan, tambua kwanza kuwa sikukuu ni miongoni mwa alama za dini. Faman dana bidinin ihtafala bi'ayadihi, yoyote atakayefuata dini yoyote ile anayoifuata Atasherehekea sikukuu za dini ile. Walam yahtafilu biayadin siwa, wala hatosherehekea sikukuu za dini nyingine ambayo siyo dini yake. Waalamu anna lidhalali sabila, natambua kama kupotea kuna njia, na njia iliyokuwa fupi zaidi ya kupotea ni kuwafanya yule kafiri ukamfanya ndiyo rafiki yako. Na ikiwa urafiki una dalili, basi dalili ya urafiki ni kumuigiza, kwa sababu rafiki anapenda kujiigiza kwa rafiki yake, akamuigiza vile alivyo. Fa in kana litaqlidi unwan, ikiwa kuigiza kuna unwan, basi anwani ya kuigiza iliyokuwa kubwa zaidi ni kusherehekea idi ambazo si katika idi zako. Muislamu anaridhika vipi ikiwa yeye au wale anaowasimamia wakasherehekea idi hizi za kipumbavu na kijinga, idi ambazo ndani yake asili yake ni uchafu na ufuska? Wasamauhu idul hubbi almaz'um, wakaipa jina wakaiita kwa madai yao kuwa ni sikukuu ya wapendanao, ya wapenzi. Kaifa yarda an yahtafilu biidi alqasisi Valentine, anaridhia vipi huyu Muislamu asherehekee idi iliyowekwa na padri yule aliyeitwa Valentine? Tumkuta Muislamu anakwambia happy Valentine. La ilaha illa Allah, ya kuhusu nini wewe na mambo haya? Hadha alladhi kana yasubbu ilahana, huyu ambaye aliyekuwa akimtukana Mola wetu, akasema innahu thalithu thalatha, yule anayesema kuwa waungu wako watatu na watatu ni mmoja, yule aliyesema anna lahu sahiba wa walada, wakasema Mungu ana mke na ana mtoto. Huyu ndio washerehekea idi yake, huyu ndio umemwona kafanya la maana. Taala Allahu amma yaqulu al-afakuna uluwan kabira, Allah ametakasika na yuko juu zaidi na yale wanaoyazua wazushi. Mahma takallama dhalluna anil hub, tambua wale waliopotea hata wakizungumzia vipi kuhusu mapenzi, wakayatukuza vipi kwa akili yako ukaona wanayatukuza, wahtafalu bihi, na wakayasherehekea hayo mapenzi, fanahnu aulahum bihi, basi sisi Waislamu ndio wa mwanzo zaidi kuliko wao. Nahnu aula nnasi bilhub, sisi ndio watu wa kwanza zaidi kwa mapenzi kuliko wao. Aqdu din mabniyun alayhi, kamba ya dini yetu imejengwa juu ya mapenzi. Asasul imani rajiun ilayhi, msingi wa imani yetu unarejea kwa mapenzi. La yu'min wala ya'man, hatoamini wala hatosalimika isipokuwa yule aliyempenda Allah subhanahu wa ta'ala, akapenda sheria zake, akapenda dini yake, akapenda maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. La yu'min wala ya'man, hatoamini wala hatosalimika isipokuwa yule aliyempenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akawapenda watu wake, akawapenda wake wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mama zetu, akawapenda masahaba zake. La yu'min wala ya'man, hatoamini wala hatosalimika ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka akampendelea ndugu yake yale anayoyapenda katika nafsi yake. Hatoamini mmoja wenu mpaka akawapenda watoto wake, akawasimamia na kuwaongoza, sio kuwatupa. Hatoamini mmoja wenu mpaka akawapenda wazazi wake, akawasimamia na kuwafanyia wema, na wala sio kuwatupa katika majumba yale ya vizee wanapozeeka, kama wanavyofanya wale wanaojidai wana mapenzi. La yu'min, hatoamini mmoja wenu mpaka ampende mke wake mapenzi ya dhati, akamheshimu, akamsimamia mambo yake. Haamini mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake Muislamu na amtakie kheri na amnasihi na amlinganie. Hadha huwa alhub, Haya ndiyo mapenzi kweli, mapenzi yanayokufanya kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mapenzi ya kumwasi Allah ukawa mbali naye. Muislamu hatahesabiwa kama ana mapenzi ya kweli mpaka ahifadhi heshima za watu na watu wao, akahifadhi mabinti wa watu, akahifadhi wake za watu kwa kuinamisha macho yake na kuwaepushia na adha wanawake wa Kiislamu na kutowaudhi na kuto kukaa nao faragha na kuto kuwashawishi kwa ulimi wake wa kishaitani. Akahifadhi utu wa watu na heshima zao. Huyu ndiyo muumini wa kweli. Hakika mapenzi katika Uislamu yana maana yaliyokuwa mapana zaidi, maana yake ni mtukufu zaidi. Kisha wanakuja hawa waliokuwa na nafsi zilizokuwa dhaifu, wachafu hawa waovu, wanadai wao ndio wanayajua mapenzi kweli, wakawaekea na sikukuu msherehekee. La wallah, kwenye dini yetu hakuna sikukuu ya mapenzi, hakuna siku maalumu ya kuonesha upendo. Kila siku wewe watakiwa umpende anayestahiki kupendwa. Kila siku watakiwa umpende mke wako, uwapende watu wako, uwapende marafiki zako, uwapende majirani zako. Kila siku, hakuna siku maalumu. Ama kutayarisha siku maalum, yakatafutwa maua rangi nyekundu, sijui ya njano, watu wakavaa na nguo nyekundu, wakasherekea. Kufur, wallahi, ukafiri wa wazi wazi. Man yafal hadha, ni nani anayefanya haya? Ismuhu Muhammad wa Abdullah wa Abdurrahman, kadhabu wallah. Majina yao ni Muhammad na Abdullah na Abdurrahman, waongo wakubwa. Lau ungekuwa kweli Abdullah, ungekuwa kweli mja wa Allah, usingemuasi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mpenzi kwa yule anayempenda atamfata na kumtii na kumuigiza anayoyafanya. Jiulize, nani unayemfata? Nani unayemuigiza? Nani unayempenda? Almar'u ma'a man ahabba. Masahaba walivyoambiwa siku ya Kiyama, mtafufuliwa na wale mnaowapenda, farihu, wakafurahi mno, kwa sababu wajua wanampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watafufuliwa naye. Wewe utafufuliwa na nani? Na Valentine? Na yule padri alianzisha mfumo wa kusherehekea sikukuu hii, ikiwa ni hao basi utafufuliwa naye. Atardha bihadha, naambia unaridhika kwa hili siku ya Kiyama ukafufuliwa na Valentine yuko pembeni yake, umefufuliwa naye. Hufufuliwi na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wala Abu Bakar as-Siddiq wala Umar wala Uthman wala Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Wamekuja wakatubadilishia majina, uzinifu na uchafu ukaitwa ndiyo mapenzi, haya na uchamungu na kujitenga na maasi wakaita ni sehemu ya maradhi, ndoa na maisha ya familia yaliyokuwa matukufu wakayageuza wakaita majina mengine, ni mzigo na ni kifungo. Kuamrisha mema na kukataza mabaya wakabadilisha jina wakaita ni kuwanyima watu uhuru wao. Kushikamana na dini na kuhuisha sunna wakageuza wakaita ni kurudi nyuma huko na kupitwa na wakati. Kuwaigiza makafiri katika maasi na maovu na machafu wakabadilisha jina wakaita ndiyo kuendelea huko na ndiyo maisha ya kisasa, ili uonekane wewe unaenda na wakati, muasi Mola wako na waigize makafiri, wewe ndio utahesabiwa uko updated, yani ndio mtu wa kisasa wewe, sio wa zamani tena. Na miziki na uchafu wake wakageuza jina wakaita ndiyo sanaa. Faghayyaru al-asma, wakabadilisha majina, maovu yakapewa majina mazuri na yale mazuri yakaitwa kwa majina yaliyokuwa mabaya.
Na wallahi haya yote siyo isipokuwa min ashrati saa, isipokuwa ni dalili za kiyama. Wala haula wala quwwata illa billah. Fa ya ibadallah, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, msihadaike wala msidanganyike na kutangatanga kwa wale waliokafiri katika makafiri katika miji, ukawaona wastarehe waenjoy. Mataun qalil, ni starehe zilizokuwa ndogo. Thumma ma'wahum jahannam, kisha makazi yao itakuwa ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na ni makazi yaliyokuwa mabaya mno. Fathabatu thabati hatta almamat, tuthibiti tuthibiti mpaka mauti. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mlezi mpaka mauti yatakapokuteremkia. Nasalullaha husna alkhatima. Fa'tazi bidinik, jitukuze kwa dini yako. Wafkhari biayadik, jifakharishe kwa idi zako. Wa iyaka thumma iyaka min taqlidi lkufar, na ole wako kisha ole wako na kuwaigiza makafiri. Fa innahu tariqu lhalak, hiyo ndiyo njia ya kuangamia. Wa sabili nar, na ndio njia ya motoni. Nasalullaha salama wal afia. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid al ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.